Uandikishaji umefanyika vizuri kwa siku zote 10. Changamoto tulionayo hapa ni idadi ya namba ya watu walioandikishwa mpaka kufikia tarehe 20 na iliyobandikwa hailingani. Mtaa wa NMC waliandikishwa watu 647 kama ambavyo unaona namba ya mwisho hapa 647, jina la mwisho lilikuwa Nkumuke John Mahumbi. Lakini leo tuna namba inayosomeka baada ya kubandikwa majina jana ni 947, nyongeza ya watu 300, kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa maana ya kwamba kama umejiandikisha watu 647, 647 na kwenye 647 hapa tunaona kuna nafasi iko wazi, yani kuna nafasi ya kuingiza majina kama 12 kama unavyoona huku. Wameongeza majina 300, na hata hayo majina 300 namna ambavyo wameongeza kihuni. Yani tunakemea kwa sababu huu ni wizi, ni wizi, ni matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Mchakato huu umetumia fedha nyingi, lakini watu wachache wakiwemo watendaji wetu wameamua kuvuruga huu mchakato. Tuangalie kwenye idadi ile ya watu 300 iliyoongezeka mpaka kufikia 947. Utaona pale hapa mtu wa mwisho 647 ameandikishwa tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Lakini ukienda kwenye namba 947, 948, unaenda kukuta kwamba watu hao wameandikishwa tarehe 17. Kitu ambacho ina maana kwamba majina haya yaliandaliwa, yakatunzwa, yakaja yakaunganishwa. Sasa kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye halmashauri ya mji Geita, si tu kwa mtaa wa NMC na Kasamwa. Hili limefanyika kata ya Kanyala, hili limefanyika kata ya Mtakuja na kata nyingine za jimbo la Geita mjini. Tunamuomba msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi, pamoja na kutushauri kwamba tuweke mapingamizi. Kama mapingamizi ingekuwa ndio suluhu la mambo yote, kusingekuwa na haja ya sisi kuweka mawakala. Tungesubiri wakaandikisha watu wote bila kujali ni wakazi au si wakazi, alafu mwisho wa siku tukaweka mapingamizi. Kwa hivyo tunamtaka, pamoja na taratibu nyingine wakati zikifuatwa, tunaomba watu hao waliofanya uhuni na matumizi mabaya ya fedha zetu ambazo ni kodi zetu wawajibishwe haraka sana, ikiwemo watendaji wa kata hizi mbili, Kasamwa na Kanyala, wachukuliwe hatua.
Sote tujue katika siku za kawaida wananchi wanakuwa busy. Kwenye siku za weekend, hasa za kuendelea siku za kuabudu, hasa za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, watu wanakuwa wamepunguza shughuli zao, na ninaamini kwa wengi walitamani sana wapate kujiandikisha katika siku hizo za weekend, kwa maana ya Ijumaa kwa wenzetu Waislamu ambapo wanakuwa wamepunguza kazi, siku ya Jumamosi kwa wenzetu SDA ambao wanakuwa wamepunguza shughuli, wanaitamani sana kuzitumia hizo siku, na mimi ninaamini kwa hali hiyo ndio maana unaona katika mwisho mwisho wengi tunajua kwamba Watanzania tulivyo huwa tunapenda siku za mwisho mwisho ndo tunakwenda kukamilisha jambo letu. Tunajua hata kwenye shughuli zetu za harusi, ukiwa na harusi, ukiwa na kamati, wanakamati wanachelewa, si bado. Kwa hiyo ninaamini kabisa mwitikio wa watu kuwa wengi katika siku hizo ni namna ambavyo sisi tumekuwa na tamaduni za kutaka kwenda siku ya mwisho, kwa maana wengine walihofu kwamba inawezekana wakakuta kuna watu wengi katika siku za kwanza, lakini tune ule utamaduni wa kutaka kumaliza siku za mwisho, na ndiyo maana unaona trend nani namba imekuwa kubwa siku za mwisho zile za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo si kweli kwamba kuna udanganyifu umefanyika, lakini sisi sote tunajua kwamba siku hizo wengi tumetumia hizo kwa sababu ni siku za weekend, wanakwenda watu wamepumzika, ndio maana siku hizo zimekuwa na watu wengi. Kwenda hata ule uelimishaji katika kipindi cha mwisho mwisho, maana Geita tulitajwa kwamba tuko nyuma. Kwa hiyo katika kipindi hicho tulitumia pia kuanza kuhamasishana kwamba jamani, tumetajwa kuwa sisi tuko mwisho, lakini watu wengi tuliwafuata wale kwamba tutakwenda kujiandikisha tu kwa sababu siku za mwisho mwisho zilikuwa ni Jumamosi, ilikuwa ni siku ya Jumapili na Ijumaa, siku ambazo kimsingi ni weekend. Kwa naamini zoezi lilikwenda vizuri kama nilivyosema. Nipongeze sana serikali kwa namna ambavyo walikuwa wameifanya. Hata hizo siku za mwisho mwisho hapakuwepo na foleni kubwa. Wenzetu hawa wanatafuta pahala pa kutokea. Nyewe mnaona mnavyonikuta hapa, mimi niko kwenye mkutano wa mapendekezo ya wagombea watakaosimama kwenye nafasi za kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi sasa hivi hapa mimi ni mjumbe wa tawi hili la NMC.
Niko hapa kwa ajili ya kupiga kura. Tunafanya maandalizi ya kupata wagombea na ndicho chama kilivyo. Sasa uone kwa wenzetu hata kuhamasisha hawajashughulika, na kwako baadhi ya viongozi wakubwa, najua na nyinyi mnajua, siwezi hata kuwataja wengine wakubwa hata kwenye eneo letu wako viongozi wakubwa tu hawajajiandikisha, wanabaki kulalamika kwamba watu walizidi. Walizidi kwa namna ipi? Wakati pale kwenye vituo kulikuwa na mawakala, wanazidije sasa? Kwa hiyo ni sasa tukasema mfamaji aache kutapata. Wanatafuta pa kutokea. Wanatafuta pa kutokea. Wanatafuta pa kutokea tu waonekane kwamba kwa kuwa wanajua hawawezi kushinda. Na ni kweli, nataka niwaambieni ukweli kabisa huu hapa, kwamba hawatapata nafasi kwa sababu wananchi wameona kiongozi wao chini ya jemedali mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa makubwa yaliyofanyika, hawawezi kupata nafasi ya kuchaguliwa. Ukweli ni huo. Katika kipindi ambacho serikali imefanya mambo makubwa ni kipindi hiki. Mambo makubwa yamefanyika tena yanayowagusa wananchi. Nyewe mnajua wananchi wenye hali ngumu, serikali iliwajali kwa maana ya kuwasaidia kujikimu maisha kwenye familia zao, lakini kwa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka amekwenda kuanzisha mpango wa kuwajengea mashule, kwa sababu kulikuwa na michango. Sasa hivi TASAF ilikuwa kwa wananchi tu kusaidia kwenye familia zao, lakini TASAF inajenga nyumba za watumishi, mashule. Kwa hiyo leo Kasamwa hapa, Kasamwa tuna lami, kuna mitaro inajengwa, wananchi wanaiona lami hii. Kwa hiyo wanatafuta pa kutokea, hawaoni nafasi ya kushinda, wamekata tamaa. Nimesema mwanzo, huku kukata tamaa ndio maana kuna wafanya hata wanashindwa kwenda kujiandikisha wao wenyewe. Wako viongozi wakubwa ndani ya vyama hivyo ambavyo vinatapatapa. Kwa hiyo huyo ni mfamaji tu. Mfamaji hawezi kuacha kutapatapa na wanatafuta pahala pa kutokea. Tulisema. Kwa hiyo kimsingi hakuna swala ambalo linaweza likawa lina mantiki kwamba wanatafuta pa kutokea wakishindwa, au wanatafuta namna hata ya kutaka kufanya sanaa hata ya kujiondoa, lakini ukweli kwamba hawawezi kupata wagombea kwenye wilaya yetu ya Geita. Hata upinzani uko wapi? Kwa sababu hata waliyemtegemea kwamba angetusumbua si ni Upendo Peneza ambaye sasa yuko CCM na kundi lake kubwa lote amerudi nalo na viongozi wengi tu. Kwa hiyo hawana pa kutokea.
Ukiangalia trend ya uandikishaji ni kwamba karibu kila mahali wananchi wameitikia vizuri, na nimepokea hayo ambayo uliniuliza hapa kuhusiana na kwamba kuna baadhi ya vituo idadi imeongezeka, imeonekana kubwa kuliko pengine watu waliokuwa wamejiandikisha, na mimi kama msimamizi wa uchaguzi sijapata taarifa yoyote kutoka kwa wasaidizi wangu wala kwa mawakala waliokuwa kwenye maeneo kuhusiana na uwepo wa ongezeko la idadi ya watu zaidi ya wale ambao waliandikishwa kwa hizo siku 10 ambazo tulikuwa tumepewa. Na taarifa ni kama tulivyoziwasilisha kituo kwa kituo, kata kwa kata, na mchanganuo wetu uko bayana kwamba tumeandikisha watu takriban 137,125 katika matarajio ya 194,000 sawa na asilimia 71, na huo ndio mwitikio ambao tuliupata kutoka kwa wananchi. Niwapongeze viongozi mbalimbali. Tuanze na mkuu wa mkoa, alipita huko kwenye maeneo akihamasisha, mkuu wa wilaya, mimi mwenyewe kama uliniona nilikuwa kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini niwapongeze pekee sana viongozi wa vyama vyote ambavyo waliona umuhimu wa kujitokeza na kwenda kuhamasisha. Mara kwa mara tumekutana site. Baada ya kukamilisha zoezi la uandikishaji tarehe 20, hatua inayofuata ilikuwa ni tarehe 21 kubandika kwenye vituo yale majina ya wale wote ambao wamejiandikisha. Na hilo zoezi tumelifanya tangu tarehe 20 tumebandika, tarehe 21 tumebandika, na mimi tangu wakati huo mpaka sasa sijapokea malalamiko yote ambayo yanahusiana na majina tuliyoyabandika, kwa sababu kanuni zinaelekeza kama mtu ana malalamiko yoyote basi atawasilisha pingamizi lake kuonyesha jinsi ambavyo pengine jina fulani sikubaliani nalo, amejiandikisha akiwa chini ya umri, labda akajiandikisha lakini tuna mashaka naye kuhusu uraia wake. Inawezekana amejiandikisha lakini katika taarifa tulizonazo za uhakika kabisa pengine ni marehemu au yuko safari. Kwa hiyo wale ambao wana taarifa za namna hiyo, milango iko wazi, na bahati nzuri vyama vya siasa tulipeana kanuni, tumekutana, tumekuwa na mjadala mrefu sana kuhusiana na Mchakato mzima wa uchaguzi tuna ratiba ambayo tunaenda pamoja, na kipekee sisi watu wa Geita tulibahatika kupata ofisi ya msajili, maafisa wako hapa walitukutanisha pamoja, tumejadiliana siku ya jana tarehe 22 kwa uwazi. Hadi tarehe 22 mimi ofisi yangu haikuwa imepata malalamiko yoyote, na leo tarehe 23 hatujapata malalamiko yoyote, na hata ofisi ya msajili ambaye tulishirikiana kwenye kutoa semina kwa pamoja wala hajasema kama kuna